Salamu alaikum. Mimi naitwa Madee. Mimi naitwa Madee na nafikiri wengi wenu mnafahamu vizuri sana kwamba mimi ni mwanamichezo. Ukizungumzia neno wanamichezo namaanisha mpaka boxing, tennis, football, volleyball, kila kitu. Lakini hii leo nipo hapa Mafia Boxing kwa sababu mimi ni mmoja kati ya mabalozi wa Mafia Boxing na nipo hapa kwa ajili ya kufahamisha umma ambao upo nje uko saizi unatusikiliza, unatuangalia kwamba tarehe 5 hakuna kitu ambacho kitakuwa kinafanyika kwenye hii Afrika. Zaidi watu wote watakuwa wako makini kwenye TV zao ambao watakuwa hawajaweza kufika hapa kuangalia namna ambavyo wanangu kunyuma wanafanya vitu vyao. So karibuni sana wote ambao mko pembeni mwa Magomeni, mpo pembeni mwa Dar es Salaam. Ukumbi wetu unaingiza watu zaidi ya 600. Kwa hiyo hata kama utakosa nafasi, mkurugenzi pamoja na Nugas amenifahamisha huku pembeni kutakuwa kuna flat screens, watu watakuwa wanaangalia kupitia kwenye televisions ambazo zitabahatika kuonyesha lipambano la knockout ya mama. Bwana wanangu, mambo vipi?
Safi.
Nyinyi mnakumbuka kile kitu chetu au vipi?
Yeah.
Pia tuta release wimbo wetu Mafia Boxing Anthem ambao tutaufanya siku hiyo hapa kwa mara ya kwanza kabisa, dunia itakuwa inautazama. Au vipi bwana? Tuimbe kidogo.
That's me.
That's me.
That's me. That's me.
That's me.
Mafia.
Hizi pembe nne na zimudu kinoma. Blue corner, blue red lazima utashonwa. Hizi pembe nne kama ghetto umenisoma, napata wala pote kama Masai na boma.
Oh.
Ibrahim
Mafia.
Imetosha.
Knockout Hatuna muda kupoteza, time zisha.
Master.
Imetosha hiyo. Tukutane tarehe 5.
Sione na kusumbua, mimi nakupenda we. Yale mapenzi ulionipa ndo yafanya na kusumbua. Tarehe 5 Prince Dully Sykes naivunja pale. Mimi napigana na fani yangu bwana. Nipo hapa Mafia Boxing kuambia waandishi wa habari kwamba tarehe 5 ni Boxing Dully Sykes Brotherman. Tarehe 5 nitakuwa pale na nitaperform kuwaburudisha rafiki zangu ambao watapambana na mashabiki ambao wamekuja kuangalia boxing siku hiyo.
Opalina.